Marko Mtakatifu sura 16 mstari wa 15 hadi 20, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana Yesu akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Amen.
Aliyeambiwa enendeni sio kuhani peke yake, sio nabii peke yake, sio mwinjilisti peke yake, sio mwalimu peke yake, sio mtume peke yake.
Amina. Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Yesu anasema enendeni
Amina.
ulimwenguni mote.
Ndiyo.
Ni agizo.
Amen.
Agizo ni sheria,
Amina.
na sheria ya Yesu ni uzima.
Amen.
Sheria ya Yesu ni uzima, na agizo ni sheria.
Amina. Amen.
Yesu anasema enendeni.
Amina.
Ukisoma ule mstari wa 20 ndio unasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote,
Amen.
Bwana Yesu akitenda kazi pamoja nao.
Amen.
Hakuna kitu ambacho unaweza ukamtia wivu Yesu kama kupeleka injili.
Ndiyo. Amina.
Hicho ndio kitu pekee ambacho kinamtia wivu Yesu juu ya maisha yako.
Amen.
Kuipeleka injili, kuipeleka injili, kuitangaza injili.
Amina. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Inafika mahali Yesu anasema ni mizuri kama nini miguu yao watangazao habari ya mema.
Ndiyo. Amen.
Hebu nisome kitabu cha Warumi.
Wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Amen.
Yaani mtu anayepeleka injili, anayesafiri kwa ajili ya kupeleka injili, Biblia inasema miguu yake ni mizuri, miguu yake imejaa baraka.
Ndiyo. Amen. Amen.
Unajua miguu inawakilisha maendeleo au mafanikio yako.
Amina.
Ndio maana wale wachawi wakitaka kuharibu maisha ya mtu wanabeba hata nyayo za miguu.
Ndiyo. Amen.
Amekanyaga wapi, wanachukua nyayo za miguu, wanaenda kuzifanyia vitu vyao ili maisha yako yarudi nyuma.
Amina. Amen. Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu miguu inawakilisha mafanikio kwako, inawakilisha mema kwako.
Ndiyo. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lazima utambue hakuna baraka iliyo kuu zaidi ya mtu kuipeleka injili.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ndio maana Yesu anatoa agizo, enendeni.
Ndiyo. Amina.
Sasa kuna kuenenda kwa namna mbili.
Amen.
Kuna kuenenda wewe mwenyewe kwenda pamoja na kuhani kupeleka injili, lakini kuna kuenenda kwa namna ya kwamba unaipeleka injili.
Ndiyo. Amen.
Wewe unaweza kama hujasafiri, lakini unaipeleka injili.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile ni baraka kwako, ni ulinzi kwako, ni uzima kwako.
Amen. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana unaona Yesu alikuwa akitenda kazi, na alipokuwa akitenda kazi akiwa amevaa mwili, anaonyesha utashi katika hali ya kimwili ya kwamba yeye na Baba wanatenda kazi kwa pamoja.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
Kama wewe ni mwana wangu, mimi ni baba yako, lazima tutende kazi kwa pamoja, lazima tuitangaze injili kwa pamoja.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Yohana 17.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
5:17.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Ndio.
Amen.
Usitake tu uombewe urudi nyumbani.
Amen.
Fanya kazi na baba yako wa kiroho.
Amina.
Tenda kazi.
Amen.
Muumini anaka kazi, ila anaweza kuwa na majukumu tu ya dayosisi, lakini hatendi kazi.
Amen. Ndiyo. Amen.
Lazima utende kazi.
Amen.
Lazima utende nini?
Kazi.
Kazi.
Amina.
Lazima utende kazi.
Amen.
Ukiipeleka injili, Yesu atakulinda.
Amen.
Yesu atakutetea.
Amen.
Yesu atakufanikisha.
Amen.
Yesu atakuinua.
Amen.
Kitu kilichobaki dunia hii ni kuitenda kazi ya Yesu.
Ndiyo. Amen.
Magari watu wamekuwa nayo, pesa watu wanazo, manyumba watu wanayo, mifugo watu wanayo.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kilichobaki ni watu kuipeleka injili ya Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usifanye yale yale ambayo watu wanayafanya.
Amen.
Wewe fanya tofauti.
Amen.
Mwambie mwenzako fanya tofauti.
Fanya tofauti.
Na njia pekee ya kufanya tofauti ni kuipeleka injili ya Yesu.
Ndiyo. Amina.
Watu wengi wanajua jukumu la kuhubiri ni la kuhani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Jukumu la kupeleka injili ni la kuhani.
Amen.
Ni jukumu letu
Sote.
Kama vile Yesu alivyotujalia mwaka 2018 tulipeleka injili kwa kasi kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile nguvu Yesu airudishe mara nne zaidi.
Ndiyo. Amina.
Sema napokea mara nne zaidi.
Napokea mara nne zaidi.
Sema napokea mara nne zaidi.
Napokea mara nne zaidi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndani ya moyo wako leo mwambie Yesu, ninapokea nguvu ya kuipeleka injili.
Ndiyo. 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 Amen. Amina.
Simama hapo.